You're bombing like a bomb with Giant Man.
Kampuni ya mavazi ya Gap imefungulia mashtaka rapper Kanye West wakidai fidia kiasi cha fedha dola milioni 2 sana pesa za Kitanzania bilioni 4.6, na hii imefuatia baada ya mwaka 2022 Gap kufunguliwa mashtaka na kampuni ya Art City Center, wamiliki wa jengo lililopo huko Los Angeles, ambalo kipindi ambacho Gap walikuwa wakifanya kazi na rapper Kanye West, YEEZY walikuwa wakilitumia kama store, na kuwa Art City Center waliofungulia mashtaka Gap wakidai fidia kiasi cha fedha dola milioni 1.5 kutokana na YEEZY kukiuka makubaliano ya kimkataba ambayo Gap na Art City Center, wamiliki wa jengo hilo, walikuwa wameingia, ni kuwa hawapaswi kufanya maboresho, hawapaswi kubadilisha chochote, hawapaswi kuongeza chochote kwenye jengo hilo bila kupata ruhusa ya wahusika. Lakini Kanye West akaenda kinyume kwa kufanya maboresho na kuongeza baadhi ya vitu ambavyo alivihitaji kama sehemu ya store ya YEEZY, kipindi ambacho ulikuwa ni ushirikiano kati yake pamoja na Gap. Sasa kutokana na kesi hiyo kuandama Gap tangu mwaka 2022, wameona hapana, kwa sasa wameamua kumfungulia mashtaka rapper Kanye West wakidai ya kuwa yeye ndo ameweza kuhusika moja kwa moja mpaka kupelekea wao kufunguliwa mashtaka na Art City Center, na kuwa wao wanamdai rapper Kanye West kiasi cha fedha dola milioni 2 ambazo nimekuambia ni bilioni 4.6 kwa pesa za Kitanzania. Kiasi cha fedha ambacho wanakidai ni sehemu ya fidia kutokana na uharibifu ambao umefanyika, lakini pia kukabiliana na kesi ambayo inaandama kutokea kwa wamiliki wa jengo hilo ambalo lipo huko Los Angeles Art City Center. Na ukumbuke kipindi ambacho Gap wanaandamwa na kesi hii walikuwa na ushirikiano positive na rapper huyo kabla mwishoni mwa mwaka 2022 kuterminate mkataba na kucut ties na rapper huyo, na hii ni kufuatia tu na zile antisemitic words ambazo alizitoa na kuwa miongoni mwa makampuni ya mavazi ambayo yali cut ties na rapper huyo, ukiachana Balenciaga pamoja na Adidas. So hiki ndicho ambacho kwa sasa kinamhusisha rapper Kanye West na Gap. Baada ya taarifa hii kuwa shared kwenye vyanzo mbalimbali vya kihabari, asilimia kubwa mashabiki wamekuwa upande wa rapper Kanye West, wengi wakisema kuwa ni ngumu sana, inakuwaje umsuo mtu ambaye tayari umekwisha kuterminate mkataba naye? Maybe ingekuwa ni rahisi zaidi kama mngekuwa bado mnafanya naye kazi, lakini mmeuvunja mkataba wake, inakuwaje mnapata guts za kumshtaki kama hivi na kudai kiasi kikubwa cha fedha? So hiki ndicho ambacho kinaendelea kwa sasa. Hii hapa ni SnS Media. Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.